For the past 3 weeks hakuna siku nimerekoda Mziki ya Wiki 2.0 video in the wee hours when hakujanyesha. Blessings upon blessings upon blessings. For no freaking reason, who knows. Kabla to get into Mziki ya Wiki 2.0 44, turudi nyuma to reflect on Mziki ya Wiki 2.0 43, then tutaanza. Kwanza, shukran sana kwako for your amazing amazing support. Hiyo video imefika 300 views within a week with 10 likes. Nashukuru sana. Let's keep that energy going, let's keep that momentum going. Unasaidia the channel kugrow, na naona effort yako, naona input yako, na niko appreciative of that. Upande wa comments uli come through Wambo na kucheki Wagwan aligusia songs nilifeature akisema how zilimfanya feel na kime commentary on all of them except one conspicuously. Ni sawa, ni sawa, hatukujudge. Baki papo hapo tu kwa comment section vile unatupatia ila vyako. Akamaliza akisema we appreciate you and the work you put out kwa sana. Asante pia kwako. Brian Edward akasema this is good, thanks for this, just found out beautiful songs to add to my playlist. Nyanchama, our very own, akasema venye Brandi husema Luchi kwa hiyo track unipea goosebumps every time. That being said, hiyo tu ndio ngoma nimesikiza kwa hiyo list, so let me get busy. Najua ali get busy. Comment ingine akamaliza akisema our darling narrator, yay to toxic music, nay to toxic lovers, unless akaiachia hapo. The only person mwenye alifuata instructions zangu kwa that previous video. Check it out for more context if you haven't yet, but with 300 views I'm assuming you did, unless hukuiona yote. Enda uone hiyo video na ujibu my pertinent questions. Asante sana Nyanchama, asante sana Brian Edward, mara ya kwanza kukucheki huku. Asante sana Tuwambo kama kawa. Leo tunaanza na Kidum Kibido na wimbo wake Tucheze Rhumba, produced by Mastola Music, though the song has switched producers before imfikie hatimaye. Read the video's description for more, directed by Victor Hernandez. Nilificha Kidum kwa Mziki ya Wiki 2.025, feature yake kwa Asante ya King Kaka. Immediately the rumba trap beat started, nilifikiria Sauti Sol na Sol Generation. Then nikasikia uandishi, nikajiambia sitakuwa surprised nikiona Bensoul as part of the writing credits. Kumbuka walifanya telenovela pamoja na Sedo in 2018. However, that's not the case for Tucheze Rhumba, a song whose writing expresses essence ya Kidum. Hivi ndivyo angeandika over any other production. Na find most of the shots unnecessary na the entire video concept unimaginative. While the writing ni typical Kidum, ana moments zake za jinsi ana deliver. It did not have to be 4 minutes long lakini. Musiq Jared anafeature Kash, Kayvo Kforce, Oksyde na Mowa Olodumare on Motherland, which is off a forthcoming project inayoitwa Motivation. Kwanza sijasikia Kash in years. Wa ilinipeleka back to mid 2010s, the Hip Hop Hookup, Lyrical Wednesday, Hip Hop Republic, Hip Hop Culture era. Kama unajua hiyo era, kama unakumbuka, jump in the comment section. Verse yake ni commonplace though, employing the usual ideas na lyrics kuhusu Africa as the motherland with the same presentation. After ni Kayvo Kforce, whose verse nili have kupause at minute 128 ku contemplate whether I should really continue listening to this song. He taps into the recent homophobia that's been trending in this beloved country and raps wamefanya ushoga tuna normalize. Kisha anaendelea kwa verse yake kusema tuko na history. Sijui hii ni history gani because ingecounter kile umetoka kusema. Sijasikia Oksyde akiwa political recently, kumsikia akitaja Sankara feels different. Motherland samples Miriam Makeba's Pata Pata. As a whole ina suffer from a lack of perspective kwa the verses. Ngoma inaitwa Motherland in 2023 haifai kuona the same perspectives that such songs have had since time immemorial. Japo verse ya mwisho kiasi makes an attempt and brings in masuala ya lugha na how that ties to the socio-political reality that we exist in. Ni verse ya Mowa. Mixing iko imbalanced. Waithaka's latest release ni Divergent, produced by Waithaka ENT, mixed and mastered by Gigs. Go back to Mziki ya Wiki 2.06 na 9 for projects zile hawa wawili wamewakia na 24 for another Waithaka appearance. Kwa blog, Waithaka aligrace Mziki ya Wiki 44. Posts za Mziki ya Wiki za around time ziko about kumake appearances. How things work. On Divergent, Waithaka goes the Afrobeat slash Gengetone slash Kapuka path, kitu different toka kwake.
Kitu Divergent. Drum choices ni tofauti, kuna a groovy bass na melodious horns, his usual soulful vocal samples na a tasty subtle guitar. And I keep short na he seems to have been having fun while making this. Munyasya's latest release literally came out a few days ago, ni My Lady. Nimemficha kwa blog kwa mziki ya wiki 41 almost 2 years ago now, on June 13th, 2021. Ye huwa na this build up technique where the song gets more layered as it goes on. Kwa kesi ya My Lady una feel the excitement ikigrow from usage yake ya the vocal to the instrumentation. Ni moments za either one taking center stage ama working in tandem, but generally Munyasya playing with this alternating technique yenye nafanya My Lady iwe what it is, an expressive electronic dance song. The keys are a gentle sprinkle inayo counterbalance the energy of the track. Longonot is our next one by L3GS. Niliwaficha kwa blog kwa mziki ya wiki 42. As house tracks go, Longonot open air the 3-track EP ya L3GS with the same title takes its time, ikibuild to what it becomes, production aspects na vocal samples all thrown into the mix. Kwanza, it seems kuendeleza energy ya My Lady, zisikie zikifuatana na its philosophy kistyle ya production with the gradual build up. Pili, inanikumbusha time nilikuwa na come across such samples na soundscapes on SoundCloud during wiki kaa kinde za mziki ya wiki kwa blog niki highlight producers. Hivyo ndio nilikame across L3GS actually. As a matter of fact, in the same way that ili happen kwa blog, ndio the same way ina happen hapa almost 2 years later. So nilificha the trio kwa mziki ya wiki 42 as nimesema on June 20th. Naam, hiyo ni a week after kuficha Munyasya. Hapa pia wamefuatana. You can't make this stuff up. Jeff Koinange's voice. In as much as Longonot ina develop na inakuwa na more elements as the song progresses, ina maintain its laid back nature throughout, keeping you kwa the same zone with slight alterations. Hizo modifications na field recordings za sounds of Longonot fully actualize the song's concept. Our motion resolves na Flowing by Barno. Amegrace the blog kwa mziki ya wiki 76 in Feb last year nikifanya MWE. Based on the two main parts that create this track, the production on one hand na the voice recording on the other, one can interpret the idea of flowing in several ways. After umeisikiza, ningependa kujua interpretation yako ni gani. The percussion choices na sounds anatumia kutoka mazingira yake yanaongeza spice to this electropop song's narrative na landscape. The shimmery hyacinth piano si as appealing. Barno anatumia audio clip which seems kuendeleza kile Longonot inafanya ya mtumishi wa Bwana kwenye matatu anayeombea watu wenye shida za hasira, kusafa na kudharauliwa. On this Easter, wewe unaombea nani? Ama should it be unaombea nini? Kwa comment section kuja na jibu ama majibu yako, nitashukuru sana. Like the video, as nilisema nikianza, inasaidia the growth that nimekuwa nikiona. Niko sure pia upande wako unaicheki, na let's keep the channel going to almost kufika subscribers so 8, tuko na kadhaa less than 15. Let's keep with this momentum. Unaweza share the video to your people, nita appreciate mbaya. Niachie ka comment pia, boost my ego and appreciate the Lord's work. Asante for taking your time ku experience mziki ya wiki 2.0 44.